Karibu tena katika hii channel yetu. Kama hii ni mara yako ya kwanza unakutana na hii channel, basi hujachelewa mwanetu. Hakikisha umesubscribe katika channel hii, kisha bonyeza alama ya kengele iliyopo pembeni yake ili uwe mtu wa kwanza pale tunapopandisha video zetu, uwe mtu wa kwanza kupata ujumbe wa video ambayo tutakuwa tumeipandisha. Basi bila kupoteza muda, leo tunaenda kuelekeza namna gani una settings za WhatsApp ambazo watu wengi naamini hawazijui. Kama kaa kwa kutulia ili twende pamoja. Settings zenyewe ni kama, je, ulikuwa unajua kama WhatsApp unaweza ukaweka filter katika kamera yako, labda umepiga video call au unataka kupiga picha kwa kutumia application ya WhatsApp. Je, unajua kama unaweza ukaweka hizo effect? Basi kama ulikuwa hujui, twende pamoja siku ya leo niende kukuelekeza namna gani sasa unaweza ukaweka hizo filter wakati unapiga video call. Okay, tuanze. Cha kwanza utaingia katika WhatsApp yako yenye unaitumia. Baada ya hapo utakuja hapa juu kwenye utu tumishale tu tutatu kamoja hapa hivi. Utakuja setting, baada ya hapo utaenda kwenye privacy. Unaona? Ukifika kwenye privacy utaklik, utashuka chini. Utaona sehemu imeandikwa allow camera effect. Baada ya hapo utakawasha afu uta continue hapo. Baada ya continue mpaka hapo tayari utakuwa umesharuhusu tayari matumizi ya effect katika kamera yako. Kwa unaweza ukawa unapiga picha ukawatumia filter zenye zitakuwepo. Kwa mfano utaingia kwenye kamera hapo. Okay, kama unavyoona hapo mbele kwenye hayo majani, utakuja hapa kwenye hii eneo ya effect na filter hii. Nitachagua, nitakuwa nachagua mimi mwenyewe, utaona hapa majani haya yanabadilika rangi yenyewe. Unaona? Kwa kama utakuwa umeweka face uso wako hapo, sura yako, utakuwa unaangalia ni rangi ipi ambayo wewe unaipenda kuitumia, unaona? Kulingana na muda unaotumia. Na hivyo hivyo hata kama mtu amekupigia video call pia unaweza ukatumia hizi effect nani filter kubadilisha uso wako. Filter zipo nyingi, kuna zingine ziko hapa juu ambazo zimeandikwa, kuna filter, kuna effect. Kwa ni wewe sasa unaweza ukachagua utumie zipi kati ya hizi unazoziona hapa. Pia watu wamekuwa wakilalamika kwamba akiweka data MB zake zinaenda mapema. Ni kwa sababu gani? Ingia hapa kwenye setting. Baada ya hapo ukishaingia katika setting, nenda sehemu imeandikwa storage and data. Ukishafika hapo uta click. Ukisha click, kuna hii sehemu imeandikwa media upload quality, weka HD quality. Ina maana hapa utakapokuwa una post nani picha yako hapo, picha yako inaenda ikiwa na quality, yani ikiwa na ile high quality. Baada ya hapo njoo hapa imeandikwa when using mobile data, zima hizi hapa zote, toa utototiki, binya okay. Baada ya hapo nenda wameandika when connected on wifi, toa tutiki tote, click okay. Baada ya hapo tena shuka when roaming, toa tiki zote, gusa okay. Baada ya hapo wewe toka. Ina maana hapo vitu kama mtu alikutumia video, picha, mpaka wewe mwenyewe utakapo download itakuwa haijidownload yenyewe. Ina maana hapo MB zitakuwa haziendi pasipo mwenyewe kuziruhusu kwenye WhatsApp yako. Okay. Pia fahamu hivi vitu katika WhatsApp yako. Njoo hapa katika ututumishale hapa juu, click, naenda katika sehemu imeandikwa setting. Baada ya hapo shuka sehemu imeandikwa privacy. Ya hapa privacy, ingia hapo. Baada ya hapo utaona kuna sehemu imeandikwa profile photo. Wewe sasa unaweza ukachagua kwamba picha iliyopo katika profile yako angalie nani, kila mtu anaangalia hiyo picha iliyopo katika profile, au watu ambao wapo namba zao umezisave kwenye contact yako, au unaweza ukachagua kwamba kwenye contact yako isipokuwa mtu fulani. Pia unaweza ukachagua kwamba asiangalie mtu yoyote ambayo ndio hii sehemu imeandikwa nobody. Kwa ni wewe utakavyotaka wewe mwenyewe profile yako, ile picha ya profile aiangalie nani. Unaona? Baada ya hapo shuka about, ile sehemu ya about ambayo umeandika description na penyewe unaweza ukachagua kwamba Ni yupi ambaye anaweza, nani aangalie, nani asiangalie, au wote wasiangalie. Ni wewe sasa ndo unaweza ukaamua wewe mwenyewe, unaona? Okay, naamini umenielewa. Ambayo hiyo ya kwanza hapo ni kila mtu anaweza akawa anaangalia. Ya pili ni isipokuwa fulani, unaona? Unaweza ukaingia kwenye namba za simu ukachagua kwamba huyu na huyu hawatakii kuangalia nilichoandika katika about, unaona? Baada ya hapo una click hiki hapa kitiki hapa chini cha kijani. Kisha click hapo, ina maana huyo mtu ambaye umemzuia asiangalie hataangalia hayo maneno ambayo unakuwa umeandika katika about. Okay. Kuna status privacy. Hii sehemu ya status unaweza ukachagua nani ambaye anaweza akaangalia status zako zenye unakuwa una post. Unaona? Ukitaka kila mtu awe anaangalia basi unaweka hapo everyone. Ukitaka nani asiangalie basi unaweza ukamsearch hapo ukaweka tutiki hapo tu ambapo ni twekundu, afu utakliki hii tiki ya kijani hapo, ina maana unakuwa umemchagua huyo mtu asiangalie. Ukitaka hiyo status yako huo una share na nani, unaweza ukamchagua hapo. Kwa mfano unataka huo una share na hawa na hawa na hawa, unawachagua we mwenyewe hapo. Baada ya hapo utakliki tiki ya kijani hapo chini yake, ambapo inakuwa tayari, yani hao watu ndio utakuwa una share nao nini status yako. Pale unapo share na wao pia inawafikia. Ukishamaliza una kliki kitiki cha hapa chini cha kijani. Ina maana usipo kliki hicho kitiki hapo chini, ina maana unakuwa bado hujaruhusu hicho kitu chenye unakuwa hilo chaguo lenye unakuwa umechagua. Okay. Kuna hii sehemu imeandikwa Facebook. Hii ni kama unataka kushare nani status yako. Unapoweka tu status, basi na Facebook pia inafika ile status kwenye story ya Facebook. Basi utagusa ile neno limeandikwa get start. Utafuata process za hapo, hatimaye utamaliza. Basi tuishie hapa katika triki za WhatsApp. Tukutane tena katika video zingine za mwendelezo wake pia. Bye bye.